Tumeona mwaka wa 2021 nchi ya Kenya imekuwa ikishambuliwa zaidi na wasanii mbalimbali kutokea South Africa, Nigeria, Jamaica kwa kufanya performance za kikubwa katika taifa hilo, na tumeona watu kama kina Omah Lay, Adekunle Gold, Peruzzi Vibe, hawa ni wasanii kutokea nchini Nigeria ambao wamehusu kwenye taifa la Kenya, lakini pia South Africa Nasty C amekwisha kuhusu. Jamaica kwa sasa Konshens amekwisha kuthibitisha kwamba mwezi Desemba atahusu katika taifa hilo. Tuliona pia Shenseea, mrembo huyo kutokea Jamaica, alithibitisha kwamba anatamani sana kuhusu katika taifa hilo kwa kufanya performance, na kuna idadi tu kubwa ya wasanii wengi kutokea mataifa mbalimbali watahusu katika taifa la Kenya kwa mwaka huu kwa kufanya performance za kibabe. Sasa watu wameona hii ni fursa. Kuna tamasha fake la msanii WIZKID Eyo limeandaliwa. Kuna hii post ambayo kwa sasa imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha msanii WIZKID Eyo ya kwamba mwezi Januari mwaka 2022 tarehe 8 atahusu katika eneo la The Cub Haren huko Nairobi nchini Kenya kwa kufanya performance, na posta hii imeonyesha mpaka viingilio vya tamasha hilo na kwamba kwenye tamasha hili la msanii WIZKID Eyo regular ni shilingi za Kenya 5,000 sawa na pesa za Kitanzania 100,000. Getini sasa ni 6,000 za Kenya sawa na pesa za Kitanzania 122,000. VIP ni 8,000 za Kenya sawa na pesa za Kitanzania 163,000, na VIP gate ni 10,000 sawa na pesa za Kitanzania 200,000. So hii ndio post ambayo imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na wameweka mpaka link ya namna ambavyo watu watapata tickets kuweza kupata nafasi ya kuhudhuria kwenye tamasha hili la msanii huyu WIZKID Eyo kutokea nchini Nigeria, ambaye kwa sasa yupo Uingereza akiendeleza tour yake ya Made in Lagos, na siku ya kesho ataanza kuhusu O2 Arena. So taarifa ambazo zimekwisha kuthibitishwa ni kwamba hili ni tamasha fake ambalo limeandaliwa na watu. Ikitokea tayari wamekwisha kuanza kununua tickets, basi wamekwisha kupigwa, kwani ni tamasha ambalo limeandaliwa tu na wahuni kwa ajili ya kupiga fedha, kutokana kwamba kwa sasa ule mwendelezo wa wasanii mbalimbali kutokea nchini Nigeria, South Africa, Jamaica na mataifa mengine kuhusu nchini hapo umekuwa ni mkubwa sana. So hii imekuwa ni fursa pia kwa watu kujiongeza kama hivi. Kwa mfano, hii taarifa imetolewa na Sunday R. Hawa jamaa wamesema kwamba kwa mafans wa msanii WIZKID Eyo nchini Kenya, tunawataarifu tu kwamba promotion ambayo inaendelea mitandaoni ni fake. Hakuna uthibitisho wowote kwamba msanii huyo atahusu nchini Kenya, hivyo taarifa hizi zipuuzwe. So kwa wewe shabiki wa msanii huyu huko nchini Kenya, kaa vizuri na taarifa hizi. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.